Manispaa ya Temeke inaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo Mstahiki Meya Abdallah Mtinika amekutana na wataalamu wa taasisi ya Tomorrow 's Cities kutoka Uingereza. Lengo la kikao hicho ni kuweka mikakati ya kujenga uelewa na namna jinsi ya kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo mafuriko yanayoweza kusababishwa na mvua za El-nino zinazotarajiwa kuanza hivi karibuni. Mheshimiwa Mtinika amesema wanatarajiwa kufanya kikao kikubwa Septemba 28 mwaka huu, ambapo wawakilishi wengine kutoka nchi mbalimbali watashiriki. Lengo la mkutano huu ni kufanya utafiti utakaosaidia wanatemeke kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hasa mafuriko, pia upangaji wa miji, amesema Meya Mtinika.
Leo tupo na wageni kutoka Uingereza, taasisi ya Tomorrow Cities, Chuo Kikuu cha Ardhi, lakini na wageni wengine kutoka UCLG Africa pia watakuja. Na lengo kubwa la haya mambo ni utafiti ambao una lengo la kutusaidia wanatemeke katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hasa mafuriko na upangaji wa miji. Kwa hiyo tuko na wataalamu mbalimbali na tunaendelea na mipango ya ufunguzi wa jambo hilo ambalo litahusisha nchi mbalimbali, na jambo lenyewe hasa litafanyika tarehe 28 ambapo tutapokea wageni kutoka mataifa mbalimbali wakichanganyika na wataalamu wa Tanzania, na tutakutana katika ukumbi huu kwa nia ya kujadili kwa upana namna ambavyo Temeke na Dar es Salaam tunaweza kupiga hatua katika masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi na mafuriko, kupanga miji na kutoa elimu au mafunzo kwa wataalamu wetu pia wawe katika uimara wa kuweza kukabiliana na mambo mbalimbali, kwa sababu wataalamu wetu kama mnavyojua wakishatoka katika masomo mavyuoni wakija wanaajiriwa, lakini pamekuwa na muda mchache wao kupata mafunzo kwa sababu dunia inabadilika, elimu inabadilika. Kwa tunashukuru sana Chuo Kikuu cha Ardhi na maprofesa wote wakiongozwa na Profesa Kombe, Profesa Kesi, kwa namna ambavyo wamekuwa karibu nasi kwa nia ya kuwaempower wataalamu wetu ili wawe up to date, waweze kuendana na wakati na kukabiliana na majanga mbalimbali ambayo yatakuja.
Yangu pamoja na wenzetu waliotoka Chuo Kikuu cha Uingereza, University College London, pamoja na Manchester, ambao wanashirikiana nasi kwenye utafiti wa kujaribu kuangalia madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi yanawezaje kudhibitiwa na wananchi pamoja na wataalamu wanaweza kujitayarisha kwa njia gani ili kuweza kutatua na kuweza kupunguza yale madhara yake, hasa yale ambayo yanaweza kuumiza rasilimali za watu, nyumba, makazi, infrastructure zilizoko pamoja na maisha ya binadamu. Kwa hiyo tutakuwa hapa Temeke kwa kipindi kama cha miezi 6 hivi. Tumeanza au tulishakuwa hapa kwa muda kidogo, lakini tunategemea kwamba katika process nzima hii ya kazi ambayo kama alivyoeleza Mstahiki Meya, tutafanya kazi pamoja na wataalamu hapa municipality ambao ni wataalamu wa nyanja mbalimbali, engineers, planners, architects, economists, sociologists. Tutafanya nao kazi pamoja kule kwenye community. Tutashirikiana na community wale, kutakuwa na councillor, tutakuwa na viongozi wa mtaa, tutakuwa na community members wa mbalimbali ambao tutajaribu kuwaonyesha nao yale matatizo na kuyabashiria, kuyabaini na kuyatengenezea utaratibu ambao yakitokea leo, zimetokea mvua kama tunavyotegemea mvua ambazo zinaweza kuleta maafa makubwa. Je, watu watafanya nini? Watakimbilia wapi? Wajitayarisheje? Nani atafanya nini? Kwa hiyo tunafanya that process kwa ajili ya kutayarisha wananchi na kwa ajili ya kuwajengea uwezo pamoja na wataalamu hapa halmashauri jinsi ya kukabiliana na matatizo kama haya.
I'm director of the Tomorrow Cities program, which brings together almost 100 partners from across the world, and not just from here in Dar es Salaam, but also Kenya, Istanbul, Nepal, Ecuador, and of course the UK. The ambition that we have is to generate research projects in collaboration with the local partners and also the policy actors. So just as the Mayor and Professor Kombe have already described, it's a real collaboration to the core between the community members, the municipality and Ardhi University. And our role is really to facilitate work. The work itself brings together an interest in hazards, so flooding in particular in Dar es Salaam and Temeke. And the reason this is such an important city is not just from the flooding today, but the flooding tomorrow, which will be a function Of the way in which the city develops. So how built up the city is, what sorts of housing and what sorts of recreational, business or health facilities we have. So over the next few days and even weeks, we're going to be working together to think about the future city, what future city we desire, and how we can build that future city in a way that prevents future flooding and other natural hazards from taking place.
Shoprite.